Na utukufu, nguvu na utajiri, vyote vina wewe Mungu wetu. Sifa zako za ajabu milele hata milele, wanao tunakusifu sasa. Heshima na utukufu, nguvu na utajiri, vyote vina wewe Mungu wetu. Sifa zako za ajabu milele hata milele, wanao tunakusifu sasa. Uliziumba mbingu na nchi, bahari, miti, viumbe vyote. Uliziumba mbingu na nchi, bahari, miti.
Karibuni wote katika ibada hii ya leo. Katika ibada hii tutakuwa na ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Katika ibada hii tutakuwa na ubatizo wa watoto.
Kwa shangwe tumsifu Mungu Baba, kwa sauti kuu tumwimbie Bwana. Kwa shangwe tumsifu Mungu Baba, kwa sauti kuu tumwimbie Bwana. Mazuri mazuri
Kwa kuwa yeye ameniona, nitaimba. Huyo Yesu, oh, nitaimba. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Zaburi ya 104 mstari wa 33 mpaka 35. Zaburi ya 104 mstari wa 33 mpaka ule wa 35. Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Wewe wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Neno la Bwana. Amen. Tumepewa wazo la wiki linasema Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Na katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, siku hii ya leo tunaadhimisha uimbaji, tunaadhimisha kantate, watu wanaimba, kwaya zimejipanga vizuri kuimba. Kwa hiyo mimi nilitafakari kwa namna ya tofauti kidogo. Huu wimbo mpya ni wimbo gani? Leo hii waimbaji wengi wamekuwa wakiimba nyimbo za watu wengine, tena ambazo tunaambiwa haki zote zimehifadhiwa. Sasa wimbo mpya ni wimbo gani? Watu wamekuwa wakiimba nyimbo za watu wengine. Hata sisi tunaimba nyimbo za watu wengine. Tunaimba nyimbo za watu wengine, uongo kweli? Wimbo mpya ni wimbo gani? Ni vizuri tuulizane hapa. Tunapoadhimisha siku hii ya kumwimbia Mungu, Mungu anataka tufanye nini? Unisikilize na itakusaidia sana. Hebu tusome ile Amos 5. Amos 5 mstari wa 21 mpaka 23. Nataka msomaji mzuri aniombee anisomee Amos.
Chukia sikukuu zenu na nidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnamtolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Rudia tena mstari wa 23.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amen.
Amen. Uimbaji wetu hauwezi kuwa na maana. Kusifu kwetu kutapoteza maana kama sisi tunaomsifu Mungu ni waovu. Sasa kuna tofauti ya uovu na dhambi. Uovu ni dhambi zisizotubiwa. Dhambi ni kile kitendo unachokifanya sasa na unachoendelea nacho. Unakuja kufa, haijatubiwa ile, inatengeneza ngome ya uovu. Kwa hiyo hata wewe mwenzangu mwimbaji wa kwaya ya uinjilisti, huduma yako itapoteza maana kama unachokiimba sicho unachokiishi. Utumishi wangu hautakuwa na maana, kuhubiri kwangu hakutakuwa na maana, kuombea watu kwangu hakutakuwa na maana kama kuna dhambi inayonizinga kwa wepesi. Tayari unapoteza ile maana ya huduma yako. Kwa hiyo ni lazima tumwambie Bwana, ututafutie wimbo wa kuimba. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 5 mstari wa 17, tunatafuta jibu, wimbo mpya ni wimbo gani? Maana zote ni za zamani tu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17 unasemaje? Aliyepata anaweza kutusomea.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, maana yake zile nyimbo za zamani, tazama yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Huo ndio wimbo mpya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lile neno mpya, kipya, maana yake historia ya maisha yake inaanza kubadilika. Kama watu walikuwa wanaimba nyimbo kwamba huyu ni malaya, huyu ni mlevi, ndio nyimbo walizokuwa wanamwimbia huyu mtu, huyu ni mzinzi, huyu ni mshirikina, huyu ni muongo, huyu ni mzushi, ndio nyimbo walizokuwa wanaimba kwako kila unapopita. Oh, vile unampokea Yesu, nyimbo zinaanza kubadilika, unasema huyu ameokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya kanisa. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Yesu Kristo Mwokozi wetu amekupokea katika kundi lake, nami nakuwekea alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii, usione haya kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Yesu, mpokee mtoto huyo na umjaze Roho wako Mtakatifu ili awe wako daima.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, naye akiisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu ya agano jipya imwagikayo msalabani kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.